Magoli sio story.
Story
Story ni hela. 10 mara 5 ngapi?
milioni 30.
Unaona?
10 mara 5 ni milioni 50. Ila leo 30 imechukua.
Unasahau za nyuma kaka. 10 mara 5 ni 50. Kwa hiyo story kubwa leo ambayo tunaondoka nayo hapa kwenye michezo miwili, Young Africans imechukua milioni 50 za Daktari Samia Suluhu Hassan. Milioni 50 za hamasa ya goli la mama. Ni jambo kubwa sana kwetu sisi na tuliweka nadhiri kabisa leo. Kama mlikuwa mnaona vizuri leo, tuliweka nadhiri leo ya kumaliza kabisa hazina yote ambayo imeandaliwa kwa ajili ya hamasa goli la mama. Tutaka wengine wakija kushiriki huku wakute hamna kitu. Yaani tulipanga kukomba zote. Maana tukifunga goli leo watu wanawahi mpira wanaita kati. Kufunga goli wanawahi mpira wanaita kati. Lengo letu kwa tukombe hela zote. Watakaoanza baadaye wakute mpunga umekata.
Umeisha.
Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kheri, tumepata milioni 50, tunasema inshallah tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hivi vipi kwanza kule Rwanda? Wamechukua na wao?
Mbili.
Ali,
Mbili.
Wamechukua hela kule. Ngoja kwanza, kule Rwanda vipi?
Mbili.
wanasema mdomo wako una laana, kila ukiwaambia watu jambo linatokea.
Mbili, 2-0.
Umewaita watembezi wametolewa. Wanasema mdomo wako umekuwa na laana.
Tusikitike kidogo.
Kwa hiyo wanasema punguza
Hapana.
Wamefungwa 2-0.
kidogo.
Wamefungwa 2-0.
Kwa hiyo Yanga Afrika inabaki timu ambayo imepokea pesa nyingi zaidi ya hatua hii.
Sio pesa nyingi. Hapo story inabadilika hapo.
Ah ah. Inakuwaje?
Yanga timu pekee kwenye Champions League msimu huu. Yaani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua.
Ndio.
Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka asubuhi ukasema Yanga yachukua milioni 50 za mama au Yanga peke yake ligi ya mabingwa Afrika.
Za mama.
Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefungwa 2.
2-0.
Ya, wamejitahidi.
Ah, hapo umejitahidi?
Dua hazijafika dua zenu ambazo unasema baada ya mechi
Tulikosa muda.
Na unasema umejitahidi?
Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuwaombea. Wallahi. Si mliona kwa hatukuomba eh? Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzuka ukawa umepanda tunacheza sana tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana kusema kuteleza sasa hivi itakuwa ameanguka. Maana ukiteleza, ukiteleza, ukiteleza mwisho wa siku unakuwa ushazoea kuanguka.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao. Next time inshallah. Unafiki kazi.
haikuwa level yao.
Unafiki kazi sana. Najikaza mno yani kutokuwasema.
Unatamani kuwasema.
Hebu nafsi yangu tu isiuzike. Baba tumefurahi.
Ndio. Okay.
Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League na kukusanya wachezaji kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili. Leo wamejionea wenyewe. Wamesajili wachezaji wengi wa nafasi ya pili ya ligi kuu. Unafiki usinipeleke motoni, nimefurahi.
Champions League haikuwa level yao.
Haijawahi kuwa level yao shirikisho wala Champions League. Level yao ni nafasi ya pili.
Lakini umesema umejitahidi.
Wamejitahidi, zilikuwa zifike 3 4 she. Wewe PR akiwa kwao unajua moto wao.
Na mahoro bado.
Sisi Mapinduzi tulipigwa 3, mmesahau nyie? PR walitupiga 3 Mapinduzi. Mimi unafiki bwana usije ukanipeleka motoni bure.
Mmepata Tumefurahi.
Kiukweli. Au nyewe wenzangu mjafurahi?
Triple C.
Bado mmoja naye hajatoka, tubaki wenyewe.
Huyu huyu.
Mwaka huu makundi, mwaka huu kwenye CAF, hii CAF mashindano ya CAF mwaka huu timu ya Tanzania itabaki moja tu.
Kesho kazi. Huyu huyu.
Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, either ni shirikisho, either ni Champions League, timu ya Tanzania itabaki hii Yanga peke yake.
Moja. Watu wanasema wamepangiwa mtelezo Al Ahli Tripoli kaka.
Haya, wakateleze tuone. Wakateleze. Timu itabaki moja tu hatua ya makundi, nayo ni Young Africans. Ni swala la muda tu.
Kwa nini mnazitoa zingine?
Hazina uwezo brother, uwezo ni mdogo. Sisi timu yetu iliyoisajili tulikuwa tumefikiria kucheza hatua kubwa zaidi. Tukatazama usajili, tukae kimya tu, labda wanaweza kujiongeza. Lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi isipokuwa Yanga.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama bao moja, lakini pia assist
Hakuna. Assist 4. Bao moja, assist 4.
Mmefurahi.
Na hapo Chama amezeeka. Unajua kuna watu bwana, kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza. Kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo, wakaenda.
Ndio.
Kwanza Chama huko alipo ana furaha huko. Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress. Assist 4, kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kweli kwenye timu yao, Clatous Chota Chama, wakaenda kupigwa VPN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8, ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tunamisi mno Clatous Chota Chama.
Wanasema ni duka kaka.
Goat. Unajua maana ya goat?
Greatest of all time.
Mbuzi.
Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchukua kwa ajili ya shughuli kama hizi. Utaka kufuzu njoo tuongezee quality tuende mbele. Tufuzu tuongezee tuende mbele. Tufuzu, hii ni mwendo mpaka finali. Kwa mwaka huu wale Mamelodi ambao walimkosa Pacome wakija tena wanamkuta Chama.
Ali mbeleni mmewekewa Benki ya Taifa ya Biashara kule Ethiopia, ndio hapo mbele yenu.
Mimi hiyo timu sijui.
Ana uwezo wa kuwazuia.
Hiyo timu sijui, nisiwe mnafiki, sijui. Hiyo timu inafananaje? Mimi nitakwenda Ethiopia. Tukitoka Ethiopia leo rais ametangaza pale wa Yanga kwamba mechi inayofuatia itakuwa uwanja wa Amani. Tunafanya mawasiliano tukacheze mechi hiyo ya kufuzu kwenda hatua ya makundi, itafanyika uwanja wa Amani. Kwa hiyo hakuna story nyingine. Tutakwenda Ethiopia, tutakuja kufuzu Amani, naenda makundi.
Licha ya kwamba hawijui hiyo timu.
Sijui wao watakuwa watujua. Sasa hizi kuna magrupu yao Ethiopia huko. Picha za Chama zinatumwa tu. Huyu mtu hatari huyu. Sasa unajua hawajamuona leo. Bareke. Hawajamuona Boka wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna vitu hawajaviona. Kwa hiyo leo grupu lao kwa wanashare picha za Chama tu. Namba 17 huyu hatari hatari, namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka wakija kukaa sawa Ethiopia sio timu gani? Hafu shaka sisi sio level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli wala Yanga wote hawa. Hiyo sio na timu gani nayo hiyo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho. Shida hizo na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bwana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida, wao usitutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka,
Boka uwanja mdogo.
Yao,
Boka uwanja mdogo. Tunasubiri hatua inayofuatia Amani.
Baka.
Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amani kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenye kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amani.
Wana kusema kila mechi ilizo Chamazi hatutamuona Shadrack Boka.
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa, unajua Boka nilimwambia siku ile hatua zake 6 ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua 6 za Boka. Hivi Ibu alienda ani Rwanda?
Ameenda na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie?
Kampigia simu baadaye.
Ashimu Ibwe.
Taarifa imfikie hiyo.
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule kwa nyuma akaangalie tayari ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Ambapo pale ulipita wewe. Kwa hiyo ndio alichokifuata Ibwe hicho.
Sasa ndugu yangu akaangalie pamake sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda. Wameenda wote.
Mpaka na bosi wao alikuwepo.
Umeenda watu 60.
Watu 60. Watu 60 kufuata goli 2. Amejitahidi ya mzee Bakhresa. Mungu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanafuata 2. Hello. Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Maana hata kama tumefungwa imekuwa kama final kuanzia dakika ya kwanza kufika ya mwisho. Sasa sisi tumeshapanda kiwango.
Yaani mchezo ulikuwa kama finali.
Sisi ni kama tunatoka primary tunaenda secondary. Sawa, tunakubali matokeo, tumeshindwa. Sasa tunaweza sema ni kukubali matokeo. Nimesema asiyekubali kushindwa si mshindani. Sawa?
Sawa.
Na timu ya Yanga imeonyesha kiwango cha juu. Si ndio? Sasa cha kwanza ni kupongeza wanasoka wa Tanzania, sio kusema wana. Mmeona nimezunguka mzunguko wote kwa kusalimia wana Yanga, wamenionyesha mapenzi, sawa? Sasa mimi niona hata kuna wenye wameniuliza kama naweza sajiliwa na timu yoyote, si vibaya, lakini vyenye mmeona kwenye mtandao havikutoka kwangu na havikutoka kwa timu hiyo Fountain Gate. Sio Fountain Gate tu imeniongelesha, ni timu nyingi yenye hatujaongea ni Simba only. Sawa? Na wanayanga mmeona wanapenda semaji lao, sawa? Mimi sio semaji wa Tanzania only, ni semaji la Afrika. Si mmeona? Si ndio? Na nimemaliza kusema hapa, mimi nikikuja kwenye timu, hata wagonjwa watakuja kwa machela kwa kusupport timu yao.
Kweli eh?
Hata mabibi vikongwe watauzisha mbuzi yao ili wapate nauli ya kukuja kuangalia mchezo.
Buchuti.
Tutawafundisha kupenda soka, hata kama mnazoea kupenda soka, lakini soka ni promotion. Hii yenye muoneona watu wamesema Buchuti Buchuti ametrend, ni vizuri, lakini singefika pale bila mchango wa wanahabari. Ndio maana nimeomba Taifa Stars, kama president wa federation ananisikia, Karia au FC Said, mkurugenzi wa Young Africans, wanahabari wa Tanzania mwasaidie wanashindikiza timu zao nje, wajifunze kupromote timu zao. Cha pili, nimeomba wapatie nyewe wanahabari gari yenu, mnachangia sana kwenye mpira kutoka Dar es Salaam kufika hapa, kutoka kule Uwanja wa Mkapa kufika hapa inaomba nauli nyingi sana. Sawa? Sasa mimi mchango wetu kama Vital'o tumekubali promotion umetufanyizia. Sawa, hata kama hizo timu zinaniongelesha zimependa kazi. Hazingependa kazi Mungu nipatia interview.
Sasa semaji.
Bucuti, umeshakubali kwamba Yanga ni hatari. Mechi ya kwanza imechezwa ukakataa, mechi ya pili leo umekula 6.
Kuona Yanga imefunga Vital'o inajua.
Umekubali.
Kuona imefunga Vital'o na ikubali kweli. Sasa nashukuru mimi niko hapa tukufika Jumatano. Information zitatoka kwangu sio information za ukweli. Sawa, nimeona wanasema tapokea $1500. Mimi sina hiyo level. Naweza pokea kama za watu wa Yanga, Simba na wengine.
Bucuti, leo joto lilikuwepo?
Tumeshindwa. Tumeshindwa, tumekubali.
Joto hamna leo.
Tumepewa maji, ile maisha tukupewa maji, si ndio?
Leo umepewa maji.
Tumekubali matokeo kila kitu. Naongea kwa football yale.
Yanga wanaupiga mwingi eh?
Mmefanya vizuri. Sawa.
Simba unaambiaje?
Yanga mimi naambia ifike mbali na Simba ni timu nzuri. Simba ni timu nzuri. Kama mnapenda soka heshimia timu ya Yanga na Simba.
Kuliko Vital'o. Leo ilikuwa wapi shida? KB.